Mimi kwanza nataka niwaambie kitu moja. Mimi mnaniona hapa, mimi nimelelewa na Muhindi. Mimi nilitoka tu shule hivi nikachukuliwa na Muhindi. Mimi nilifanyishwa na Muhindi kazi, lakini hata kununua kiatu ya 1000 ilikuwa inanishinda. Sikudanganyi. Hata sasa hivi beta sifanyi kwa Muhindi, navaa mzuri. Kwa Muhindi utatembelea kiatu moja, na kwa Muhindi utaenda kazi, uwezi panda gari. Watu wote wanafanya kwa Muhindi, ukipata mwenye anapanda gari, huyo ni mtu anaibia Muhindi, ama ni huyo mtu mwenye amewekwa kama mtu wa store, ama huyo mtu mwenye amewekwa ni kama yeye ndiye ana supervise watu. Lakini kama wewe umeandikwa kazi kwa Muhindi, ndugu yangu, hata kwenye una nyumba. Wacha nikuambie kitu moja. Mimi nilifundishwa kazi kwa Muhindi, mimi nimefundishwa panel beating, mimi nimefundishwa painting, mimi nimefundishwa kuchoma. Najua hizi kazi zote. Lakini mimi kama Kidero Jasuba niliona ni mwisho. Wewe unajua hizo kazi zote, lakini pesa unapatiwa ni 15,000. 15,000 unataka kukatwa NHIF, NSSF, good conduct. Unataka mama ule mama mwenye mwingine, mama wa chakula amekaa pale kwa mlango, anakungojea, anakuuliza si ulikula mwezi mzima, unataka kumwachia hapa 5,000. 5,000 umebaki na 10,000. Wamekata vitu imebaki na 7,000. 7,000 unataka kulipa na rent yako. Ndugu yangu, mama sukuma nakungojea pale kwa kijiji. Ndugu yangu, utabaki na nini? Utabaki na makende tupu ikihang kwa longi yako. Ndio kwa sababu unapata mtu amefanya miaka 20, huyo mtu hana nyumba, kusomesha mtoto pia ni shida. Ndio kwa sababu unapata mtu amezeeka hapa Nairobi, akipata mshahara kidogo asomeshe mtoto, huyo mtu atakufa na stress. Alafu kitu ingine, kabila yenye imeharibu industry area ni Wakamba. Ati Mkamba yeye, wewe ukienda useme wewe ni fundi, unalipwa 30,000. Mkamba anaambia Muhindi, naweza leta ule mtu mwenye anaweza lipwa 15,000 ama 10,000. Naenda kuleta Wakamba wengine. Sasa wewe ukiambia Muhindi kuongeza mshahara, Mkamba anakuambia unamwambia unataka 30,000, nakwambia hiyo 30,000 naenda kuleta Wakamba tatu hapa Mlolongo. Mimi nataka niwaambie kitu moja. Kama uongozi mbali, uongozi ya Muhindi, Muhindi arudi kwao, aende anyanyaza watu wa kwao. Sisi tumenyanyaza na Wahindi ya kutosha. Muhindi ni mtu huwezi tajirika, ni Muhindi ni mtu huwezi vaa hata kiatu 1,000. Unatembea hadi kiatu hadi soli inazeeka. Wewe nataka niwaambie mandugu zangu, mtu mwenye hajaandikwa kwa Muhindi ni hatu, kwa sababu anaongea watu Wahindi ni wazuri. Siku ataandikwa kwa Muhindi, atajua kwa Muhindi si mahali ukae. Ukipata mwanaume amekataa kwenda kuandikwa kwa Muhindi, ndugu yangu, mimi kabla nakuja hapa kwa bunge last year, kabla sijasiku nilikuwa nafanya kwa Muhindi. Muhindi alikuwa ananilipa 800, lakini mimi nilikuwa namuibia, akanilipia akanipatia 800 namuibia 1,000. Sidanganyi, mimi nilikuwa namuibia kwa sababu ni mjalo mjanja. Muhindi ukitaka kusurvive, iba. Usipoiba utakufa maskini, ndugu yangu. Muhindi ni mtu anapenda kutumia watu vibaya. Unafanya kazi kile ikibaki kidogo anakuambia anasimamisha watu. Wewe unasimamisha, unataka kuwa kwa mlango ndio kutafuta kazi. Mimi nataka niwaambie, sisi tumechoka ni uongozi wa Muhindi hapa Kenya. Unapata wako na makampuni mingi na wewe mwenyewe unaenda kazi miaka nenda miaka hadi huna kazi. Mimi nataka kusema hivi. Tukiingia kwa mambo ya Karen Nyamu. Karen Nyamu ni mama mjinga sana, mama mwenyewe ana akili. Mkikuyu mwenzako anahangaika, mwezi msaidia. Saa hii amekufa ndio unamwambia unataka kumpatia pikipiki. Alafu unapata Wakikuyu wengine wanasema ati Obinna ndiye ameua huyo kijana. Nataka nikuambie kitu moja. Obinna ingekuwa naua watu, hata sisi tumeenda kwa Obinna angekuwa ametuua. Kwa nini sisi tushaenda kwa Obinna, kwa nini tujakufa? Nataka niwaulize swali. Nyinyi mnasema Obinna ameua huyo kijana. Obinna ako na pesa inatoshana aje? Obinna ako na magari mangapi? Wewe sasa Obinna huyo kijana mdogo kama ule anataka nini kwake? Na Obinna ni mtu alishatengeneza. Obinna amementa watu wengi, amementa madam wa Facebook, demu wa Facebook. Nikuulize swali, angekuwa mtu ako na roho mbaya, sangeua demu wa Facebook. Nataka niwaambie kitu moja, viongozi wenye tunachagua viubaya viongozi hapa Kenya wanataka kusaidia mtu kama ako kwa sanduku. Sasa Karen Nyamu, huyo kijana amekufa, endo mnunulie sanduku ufurahie. Endo mnunulie sanduku ufurahie. Mimi nataka nikuambie Karen Nyamu, endo mnunulie huyo kijana sanduku ufurahie kwa sababu kifo yake. Mimi nataka kusema hivi, Karen Nyamu, Hapa hata William Rep sidhani kama utakuwa namba 2. Utakuwa namba 16. Nakuambia wewe ni flower girl William Samoei Ruto. Na sisi flower girl wa William Samoei Ruto wote tunawasafirisha kwenda kukaa na Ruto wako kwa nyumbani. Hatuwezi kubali ati kiongozi na kusaidia kama umekufa. Huyo ni kiongozi gani? Mimi nawaambianga kila siku. Naam, Alibaba ametuma mshahara. Nikimalizia, nataka niambie vijana, tusipige one term ama two term na una ID. Usipige two term na una hujakata kura. Tutoke nje tukate kura. Kitu itafanya tupeleke William Samoei Ruto ni kura peke yake. Na Gen Z, tusikuwe tunapiga mdomo, wewe huna kura. Mimi naniumanga sana, mtu anapiga one term ama two term na hata ID peke yako kumuuliza ID namba iko na namba ngapi, nakwambia iko na namba 12, ako na namba 12. Haya ni namba ya simu. Mimi nataka niwaambie vijana, kitu itafanya tutoe William Samoei Ruto na ID peke yake. Watu wa one term, kitu itafanya William Samoei Ruto aretain seat yake ni ID. Na mimi nataka niambie jamii yetu ya Wajaluo. Sisi jamii yetu ya Wajaluo, mimi napenda jamii yangu, lakini mimi nataka niambie vijana wetu ama mababa zetu, sisi ni wakati yetu pia sasa tuangalie nyumba yetu. Sisi pia tumesangonya vitu za watu ya kutosha. Hata sisi hizo miaka zinakuja, tumechoka kwenda kudandia vitu za watu. Hata sisi tunafaa tutengeneze serikali yetu. At least tukikula, tunakula chakula yenye inatusaidia. Sisi tunaenda kudandia vitu za watu kila siku. Tunajaribu kusema vitu 2027 Wajaluo tukaende pamoja, tutengeneze serikali yetu. Kwa sababu saa hii mtu kama Raila Amolo Odinga ameleta demokrasi, tujakataa, lakini ni wakati wa Raila pia ako karibu kupumzika. Raila akipumzika, na wauliza sisi kama jamii ya Wajaluo tutafuata nani? Nyinyi bado mnafuata tu Ruto. Mnafuata Ruto, ni Ruto pia ni mtu anaenda 2027 nyumbani. Mnafuata marehemu. William Samoei Ruto ni marehemu, ni mtu mwenye Raila ameshikilia hivi. Raila akiwachilia anaanguka pangala. Mimi nataka niwaambie vijana wetu, sisi ni wakati wetu tukae pamoja, tuangalie nyumba yetu, tuache kudoea nyumba za watu. Tusipochunga tutalelewa kama watoto wa yatima wenye wazazi wao wamekufa. Asanteni. Baba ametoa mshahara ama ni nini?